Aya, leo kwenye mchambo tunamchamba nani? Kwenye mchambo leo tunakuchamba wewe mwanamume ambaye una mke wako ndani ya nyumba, lakini kwa sababu ya ubinafsi wako na uchoyo wako na uroho wako, mkeo ndani ya nyumba hakutoshi, unakwenda na mke mwingine, tena si mke tu, mke ambaye yuko kwenye ndoa yake pia. Yaani wewe una mkeo ndani ya nyumba, lakini kazi yako ni kutafuna wake wa wenyewe. Kazi yako ni kuguguna wake wa wenyewe jamani. Yaani mwanamume wewe, hata kama unataka kwenda na wanawake wengine, yaani hawa wanawake wengine wote ambao hawako kwenye ndoa, wewe huwaoni? Hawa wanawake wote ambao hawajaolewa, wewe huwaoni? Wewe unaona wake wa wenyewe tu, wewe unaona wake wa wenyewe tu. Hujasikia maneno ya waliosema kwamba mke wa mtu ni sumu? Alafu wewe unapata wapi ujasiri wa kumwacha mke wako ndani ya nyumba, lakini unakwenda kutafuna mwanamume wa mtu mwingine? Huo ujasiri wewe unaupata wapi? Wewe huogopi? Maana mimi mwenzio naogopa. Mimi mwenzio naogopa. Yaani wewe huogopi, huo ujasiri unaupata wapi jamani? Alafu wakati wewe unajisifia kwamba unakula mke wa mtu, wewe unakwenda na mke wa mtu, hujui kwamba je, huyo wako na yeye akipata mwingine, kisha utahisi vipi wewe? Utahisi namna gani? Jamani wanaume, kuweni na utu. Wanaume kuweni na utu, kuweni na ubinadamu. Yaani wewe uko na mkeo ndani ya nyumba, sawa, hakutoshi, unataka kuongeza labda pengine, sawa, hakuna shida, ongeza, si mwenyewe una uwezo wewe, ongeza. Lakini kwa nini unakwenda unatembea na mke wa mtu? Hawa wanawake wengine ambao ni watu wametulia tu mitaani, wapo tele, hawajaolewa, wewe huwaoni mpaka unaona mke wa mtu mwingine. Jamani, wewe huogopi matego? Kuna paka matego mjini siku hizi. Kuna uchawi, watu wanarogana. Mtu anakwambia mimi mke wangu haguswi, lakini wewe nakushangaa, wewe huogopi jamani? Mwanamume wewe huogopi? Alafu huo ni ukosefu wa heshima. Huo ni ukosefu wa heshima. Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya. Jamani, huo ni ubinafsi. Wewe ni mbinafsi. Wewe unajiwazia tu hisia zako wewe mwenyewe, hufikirii hisia za mwanaume mwenzako jamani. Yaani wewe unajiona, unajikuta shujaa, unajikuta wewe simba, ila hali unasahau kwamba hapa mjini wapo masimba na masimba, wapo mashujaa na mashujaa jamani, waliojaribu hii dunia ama huu ulimwengu, mwisho wa siku mambo yakawashinda, wakaelekea jongomeo pasi na kukata nauli wala tiketi ya ndege wala ya basi. Jamani, wewe huogopi? Huo ni ukosefu wa heshima, huo ni ukosefu wa nidhamu, huo ni ukosefu wa binadamu, huo ni ukosefu wa utu. Jamani, heshimuni wake wa wenyewe. Jamani, heshimuni wake wa watu. Jamani, heshimuni. Mheshimu mke wa mtu kama vile ambavyo mke wako wewe unapata anakuheshimu ama nawe unamheshimu. Heshimu mke wa mtu jamani. Hii tabia inakuwa ni ya kusikitisha sana, ni tabia ya kuudhi, ni ya kukera sana. Haifai bana, haifai. Nakumbuka wewe wakati unasikia raha kula chakula cha mwingine, usije ukashangaa na hata chako nacho kinaliwa, kwa sababu unaambiwa katika huu ulimwengu malipo ni hapa hapa duniani. Kwa Mungu zinakwenda hesabu tu. Je, wewe nawe ukija ukigundua wako analiwa, kisha itakuwaje? Wako anakwenda kwengine, kisha itakuwaje? Utasikia raha wewe? Utakuwa unatembea na kujipiga kifua mjini? Utakuwa unatamba kweli mjini patakalika? Jamani, tuheshimianeni. Tuheshimianeni katika huu ulimwengu. Haya maisha ni rahisi sana, lakini sisi wenyewe binadamu ndo tunafanya yanakuwa magumu. Huu ulimwengu ni ule ule, lakini sisi binadamu ndo tunaubadilisha ulimwengu. Wala ulimwengu haujabadilika mahali. Sisi wenyewe ndo matendo yetu tunaubadilisha ulimwengu. Jamani, kila mtu aheshimu mke wa mwingine, ndo naye wako ataheshimiwa.